Hatimaye Mama Dangote amemfuta Zari the Boss Lady machozi leo kupitia Instagram yake baada ya drama kuwa nyingi kupitia mitandao yetu huko ya kijamii. Unafahamu pia kama tangu Zari the Boss Lady asikie taarifa za uwepo wa Tanasha Donna hapa nchini Tanzania, kuna drama nyingi sana zimekuwa zikiendelea kupitia mitandao yetu huko ya kijamii, na tumezungumza mengi sana of course mimi na wewe kupitia hapa Hot Chamber pia, lakini tukasema pia kuna namna ambayo inatakiwa ifanyike hapa, angalau basi bi mkubwa aweze kuweka hizi mambo ziwe sawa, kwa sababu Zari alionekana pia kama amepanic hivyo. Nakumbuka ilipelekea pia mpaka yeye kuanza kutupostia nyimbo za Harmonize na vitu vingine kama hizo hapo, na wataalamu wa mambo wakasema pia kwamba haya yote Zari anayafanya kwa sababu tu Tanasha Donna yupo nchini Tanzania, lakini ule upendo mkubwa ambao ameuonesha Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna ni kama moja kati ya vitu ambavyo vilianza kumdisappoint Zari the Boss Lady na kuwa na nafasi ya mwanaye Tiffah Dangote inasahaurika hivi kwenye familia. Bi mkubwa je, amefanyaje fanyaje? Sawa bana. Basi bana, akiwa kama mama ambaye anaelewa namna ambavyo wanawake pia hujisikia na kujisikia vibaya of course kwa hiki ambacho kinaendelea. Hili bana, nilizungumza pia kupitia hapa Hot Chamber kwamba lazima Zari itakuwa inamkata stimu hivi, kwa sababu upendo ambao anaonyeshwa Nillan, anaonyeshwa Nasib JR kipenzi cha Diamond Platnumz, ni lazima utamtoa stimu hivi Zari the Boss Lady kule ambapo yupo, kwa sababu ni kweli hata Tiffah amewahi kuja hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz akaonyesha love ya kutosha, lakini kwa Tanasha ni kama love ilikuwa imezidi hivi. Na moja kati ya tukio ambalo lilifanya mambo kidogo kuzidi kwa makubwa ni ile siku ambayo Ricardo Momo alionekana akiwa na Nasib JR kipande cha Wasafi pale kwenye ofisi za babake, na akiwa anajaribu pia kumuonyesha mali za dingi au vipi. Tulisikia kabisa kwa voice bana akimuonyesha kwamba huku ndio sehemu hii, huku ndio ofisi na hawa ndio wafanyakazi na vitu kama vile pale, ambapo wengine walisema lengo la kufanya hivi ni kumuonyesha pia Zari the Boss Lady kwamba mlisi halali wa mali za babake bana ni Nasib JR Junior. Unafahamu pia kama Zari the Boss Lady ana watoto ambao anawalea, ambao pia aliwazaa yeye pamoja na aliwapata kwa marehemu Mr. Ivan ambaye alimwachia mali pia za kutosha tu mpaka leo. Sasa Zari bana anafahamu haya mambo namna ambavyo huwa yanakwenda, hata pale ambapo inatokea mwenza wako amefariki halafu umebaki na watoto, kwa hiyo anaelewa namna ambavyo unaweza ukapata zile mali na heshima ya watoto wako pia ikaendelea kubakia. Kwa hiyo maybe alijua tu kwamba mambo haya bana yanaanzaga hivi hivi kama utani, halafu baadaye mambo zinakuja kwenda hovyo hovyo au vipi bana. Ni habari njema of course kwa Mama Dangote kwa kile ambacho amekifanya kupitia Instagram account yake pale jana mida fulani hivi usiku, ameweza kuposti picha ya Tiffah Dangote akiwa na Diamond Platnumz. Ni picha ya muda mrefu kidogo, hii time ambayo Nasib JR amekuwepo hapa Tanzania na furaha imekuwa inaendelea. So yeye amechukua picha ya Tiffah Dangote, na unafahamu pia Mama Dangote ni moja kati ya wale ambao wanamwamini kinoma noma Tiffah Dangote. Mama Dangote anampenda sana Tiffah pia. Sasa amempost Tiffah Dangote kipenzi cha bibi kwenye Instagram account yake akiwa ameambatanisha na picha ya Diamond Platnumz, ameandika pacha wa Nasib au vipi, akimaanisha kwamba Tiffah ndio pacha wa Diamond Platnumz, japo kuna story nyingi na watu wamekuwa wanasema pia kwamba Nasib ndio pacha wa Diamond Platnumz, lakini kama mama ameamua kutumia akili za kiutu uzima, niseme hivyo na kuandika hivyo, ameandika mapacha watatu, ameandika Diamond Platnumz, Princess Tiffah, kubwa la maadui Bi Sandra, akimaanisha yuko yeye hapo Bi Sandra. Katikati kuna picha ya Tiffah Dangote and pembeni kuna picha ya Diamond Platnumz, na ameandika pia kwamba hawa ni mapacha watatu. Halafu pale chini ameandika Tiffah Dangote akimaanisha Diamond Platnumz, Tiffah mwenyewe Diamond Platnumz, lakini pale chini amemalizia kwamba yupo na yeye mwenyewe kubwa la maadui, kwa maana hawa ni mapacha watatu. Unajua pia Bi Dangote ama mamake na Diamond Platnumz anafanana sana na Princess Tiffah, kwa hivyo ilikuwa rahisi tu kwa upande wake kufanya hiko kitu ambacho yeye ameamua kukifanya. Mtazamaji, kama bi mkubwa, mimi nafikiri ameplay part yake ile vizuri kabisa, na sisi tumeenjoy kinoma noma kwa yeye kufanya hivi, lakini pia amemsupport na kumkumbusha pia Zari the Boss Lady kwamba are we together?
Na mambo ya ukewenza, mambo ya uzazi wenza, wewe asikie tu kwa majirani zako, ila usiombe akukute. Si unaona mambo zinavyoendelea kuwa ngumu kwa upande wa Nasibu Bara, kwa upande wa Platnumz Diamond pia, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna. Yaani ukibezi tu kwa mtoto mmoja lazima huyo wa pili akunyooshe. So mimi nafikiri bi mkubwa bana, kuna namna imefanyika. That's why pia ameamua kumposti picha hapa Princess Tiffah kupitia Instagram account yake na kuandika hiko ambacho amekiandika. Anasema wao ni mapacha watatu, yeye Diamond Platnumz pamoja na mrembo wa kuitwa Princess ni Tiffah. Au vipi? Jama, let me sign out video hapa. Endelea kuenjoy na kuitazama Hot Channel.